وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول الله سبحانه وتعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. صدق الله العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين: أمرني ربي بتسع: خشية الله في السر والعلانية، وكلمة العدل في الرضا والغضب، والقصد في الفقر والغنى، وأن أصل من قطعني، وأعفو عمن ظلمني، وأعطي عمن حرمني، وأن يكون صمتي فكرا ونطقي ذكرا ونظري عبرة، وأن آمر بالعرف وقيل بالمعروف، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إخواني وأحبابي، Allah subhanahu wa ta'ala hizi nidhamu ambao sisi tunaona Allah jalla wa ala ndio ametengeneza, na hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametosheka subhanahu wa ta'ala. Ila Allah jalla wa ala ametufanya sisi viumbe wake tuwe wahitaji kwa saa zote, kuanzia Jibril alayhi salatu wassalam mpaka dudu chungu, wote ni wahitaji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namna Allah aliposema, ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, enyi watu, nyinyi wote ni mafakiri, mfalme ni muhtaji, tajiri ni muhtaji, fakir ni muhtaji. Jibril alayhi salatu wassalam ana mbawa 600, lakini bado yeye pia ni nani? Yeye pia ni muhtaji. Viumbe Allah subhanahu wa ta'ala wote ni wahitaji. Allah jalla wa ala kawajaza ufakiri na umaskini. Kuumba kwao wanamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah jalla wa ala waumbe. Kadhalika kuishi kwao wote wanahitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu, kila hali bado wanamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, jamani, yeye si muhtaji subhanahu wa ta'ala. Allah ni ghani, Allah jalla wa ala ametosheka. Kutokana na hivi ndio inatakikana kwamba saa zote sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho imeingia katikati yetu ni hizi asbab. Na mashaikh wanasema asbahatil asbabu arbaban Sasa hivi vitu zimekuwa miungu. Jamani, bila hiki kitu tutakuwa vipi hali yetu? Au bila hiki shamba hali zetu zitakuwa namna gani? Au bila binti yangu sijui hali yangu itakuwa namna gani? Au bila kijana wangu hali yangu itakuwa namna gani? Fa hizi asbab ndio imekuwa miungu katikati yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ikhwani wa ahbabi, anbiya alayhim salatu wataslimat, mitume alayhim salatu wassalam, wamekuja kwa ajili ya kukanusha hizi vitu na kuthibitisha kudra na nguvu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anbiya alayhim salatu wassalam, baada Mtume sallallahu alayhi wasallam alijenga ummati wake kwa yaqini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwajenga yaqini yao yaqini juu ya vitu au juu ya viumbe. Min awwal yawm, yeye pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu walipoingia ndani ya bango, Abu Bakar radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, law anna ahaduhum nadhara tahta qadamayhi la absarana, laiti mmoja wao akitazama chini basi ametuona. Bwana Mtume kwa utulivu akamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakar bi ithnain Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha ma'ana. Ewe Abu Bakar, unadhania vipi watu wawili ambao Allah jalla wa ala ndio watatu? Kwa hiyo usihuzunike, Allah jalla wa ala yuko pamoja na sisi. Ili macho ya mwanadamu yaone inamhitaji amri ya nani? Hitaji amri ya Allah. Ili sikio isikie inahitaji amri ya Allah. Ili mguu itembee inahitaji amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yataharrak mutaharrik illa biamri wala yaskun as-sakin illa biamri. Kitu yoyote haitingishiki isipokuwa inatingishika kwa amri ya nani? Amri ya Allah. Na yale yote ambayo imetulia imetulia kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani wa ahbabi, maarifatu Allah subhanahu wa ta'ala, mashekhe wanatuambia maqsuduna wa madlubuna wa mahbubuna huwa Allah. Man wajada Allah wajada kullu shay wa man faqada Allah faqada kullu shay. Lengo na madhumuni yetu ni kupatikana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kifua chetu, ndani ya nyoyo zetu. Madhmun, maksudio, mahbub ni Allah jalla wa ala. Ukipata Allah ndio umepata kila kitu, lakini ikiwa Allah jalla wa ala tumekosa, basi ujue kwamba tumekosa kila kitu. Bana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahabi akampatia wasla, kibanda cha dhahabu, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba wewe unadhani kwamba mimi nimekupatia hii zawadi kwa ajili gani? Akamwambia wewe ni Mwarabu na mimi ni Mwarabu, tumezaliwa ndio labda ndio umenipatia. Akamwambia hapana, mimi nimekupa hayo kutokana na ukamsifu Allah. Ukamsifu nani? Akaeleza sifa ambayo inahitaji kwamba sisi tuandike wino ya dhahabu. Ya man la tarahu aluyun wala tukhaliduhu aldhunun wala yasifuhu alwasifun wala tughayyiruhu alhawadith wala yakhsha ad-dawair ya'lamu mathaqil aljibal wa mikail albihar wa ya'lamu adada qadri al-amtar wa adada waraq al-ashjar la tuwari bihi samaa'un samaa wala ardun arda wala bahrun ma fi qa'rihi wala jabalun ma fi wa'rihi. Huyu jamaa akasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambayo anamstahiki subhanahu wa ta'ala. Yani hatuwezi kumsifu Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik, ya Rabbi, mimi siwezi kukusifu kwa yale ambayo unastahiki, lakini sifa ni yale ambayo wewe mwenyewe umejisifu. Huyu jamaa Akaanza kumzungumza Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola subhanahu wa ta'ala ambaye macho haikuoni, kwa hapa duniani hatuwezi kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, wala tukhaliduhu dhunun, na kadri sisi tunapomdhania Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi kumdhania. Kadri unapomdhania, laysa kamithlihi shay wala yasifuhu alwasifun, wale ambao wanamsifu Allah jalla wa ala, kadri wakimsifu hata hawezi kumsifu, hawezi kukamilisha. Wala yasifuhu alwasifun wala tukhaliduhu aldhunun ya'lamu mathaqil aljibal, Allah anajua uzito wa hizi majabali subhanahu wa ta'ala. Majabali hizi ambao ukifika Tanzania katika Kitonga uzito wake kiasi gani jamani? Nchi zingine Ulaya ukifika au Amerika unaweza kuona. Allahu akbar. Allah jalla wa ala anajua hizi uzito yote. Ya'lamu mathaqil aljibal wa mikail albihar, na anajua hizi bahari ina lita ngapi ya maji. Allah jalla wa ala ana hisabu, anajua. Wa ya'lamu adada qadri al-amtar, tone la mvua subhanahu wa ta'ala Allah hisabu yake anajua. Wa adada waraqi al-ashjar, hii jani ya miti yote Allah subhanahu wa ta'ala anajua hisabu yake ni ngapi. Katika suratu An'am Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, jani haikatiki haidondoki isipokuwa Allah jalla wa ala anajua wakati gani inakatika na miti gani inakatika. Jamani, Tanzania kuna miti wa kiasi ngapi? Afrika mzima msitu ngapi na ngapi? Allah jalla wa ala anajua hizi miti zote, anajua subhanahu wa ta'ala, na anajua jani lake ni ngapi subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio alim, huyu ndio basir. ويعلم عدد قدر الأمطار وعدد ورق الأشجار لا تواري به سماء سماء ولا أرض أرضا. Allah subhanahu wa ta'ala mbingu haijifichi kwa mbingu nyingine, anajua mbingu ya kwanza kitu gani inaendelea, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya saba, zote anajua kitu gani inaendelea. Ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna ardhi ambayo inamzuia ardhi nyingine kwake subhanahu wa ta'ala. Jamani, baada ya huyu mja kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akampatia zawadi nono, na akaambia mimi nimekupa hayo kwa ajili wewe umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kutaja Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ndio lengo na ndio maksudio. Ndio mashekhe wanatuambia maksuduna wa madlubuna wa mahbubuna huwa Allah, lengo yetu ni kupata Allah. Huyu ndio mpenzi wetu subhanahu wa ta'ala. Ukimpata Allah ndio umepata kila kitu, na ukimkosa Allah jalla wa ala ndio umemkosa kila kitu. Lakini leo hizi kijisababu ndio imekuwa kiziwizi baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila hiki tutakuwa nini? Bila hiki tutakuwa nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ikhwani wa ahbabi, mashekhe wanatuambia kwamba sisi tutaje Allah subhanahu wa ta'ala, tuzungumze Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka ndani ya moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala akae, basi ukanushe hizi vitu, uthibitishe Allah. Asbabu rizqi la tarzuq, Allah huwa arrazzaq. Jamiu asbabu rizqi haiwezi kuleta rizqi, bal mwenye kuruzuku ni nani? Wa jamiu asbabu alhifadha la tuhfadh, Allah huwa alhafidh. Jamiu asbabu alizza la tu'izz, Allah huwa almu'izz. Sababu zote ya kuleta utukufu haileti utukufu, mwenye kuleta ni nani? Jamiu asbabu dhilla la tudhill, sababu zote ya kuleta udhalilifu haitaleta udhalilifu, mwenye kudhalilisha ni Allah. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah jalla wa ala kamletea utukufu wakati yuko ndani ya moto, na Namrud Allah jalla wa ala kamdhalilisha wakati yuko juu ya kitanda ya dhahabu. Nani mwenye kudhalilisha na nani mwenye kuleta utukufu? Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha Wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo jamani, maksudio ni vipi hii moyo kila dakika na kila saa sisi tunaunguruma Allah jalla wa ala. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupatikana hizi aya tano ya suratu Alaq, moja kwa moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah akamwambia simama. Hizi aya tano maksudi yake ni nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hii ni amru taarifi, Allah anajitambulisha, lakini moja kwa moja ikaanza amru taklifi. Allah anakuambia mwanzo, Mola ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na kibanda ya damu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujieleza anasema ya ayuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, simama uonye watu na uzungumze ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in baada ya kuzungumza da'wa na baada ya kueleza nguvu na uwezo na kudra na Allah jalla wa ala, ikapatikana ndani ya kifua chao al-yaqin ala dhati llahi wa sifati. Hii ndio leo tumekosa. Leo tunatazama mashariki na magharibi, na hawa wote ni wahitaji jamani. Wallahi mfalme ni mhitaji, wallahi rais ni mhitaji. Njaa maana yake ni mhitaji. Rais hasikia njaa jamani? Anasikia. Kwa hiyo hiyo ni maskini, bado anakihitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Rais hagonjeki, si anaumwa wakati mwingine jamani, ili apate matibabu anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maksudio ni vipi sisi mwelekeo yetu kila dakika na kila saa itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anatuambia ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi wote ni mafukara, ni maskini, ni wahitaji. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ghani, Allah ndio ametosheka. Kwa hiyo baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka ummati wake hali ya umaskini, hakuunganisha ummati wake kwa viumbe, bal kaunganisha ummati wake kwa Allah jalla wa ala, kwa ghani, kwa aliyotosheka subhanahu wa ta'ala. Kwanza kawalea kwa mazingira ya yaqini kwamba mfunyaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, ndugu Waislamu, hiyo ndio lengo na hiyo ndio maksudio. Leo tunarandaranda, tunatazama mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, lakini hakika mwenye kutoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuzungumze Allah subhanahu wa ta'ala kadri ile sisi tunazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza haja zetu subhanahu wa ta'ala. Anbiya alayhim salatu wassalam, mashekhe wanatuambia akbar sabab istafada min qudrati llahi ma'rifatu llahi fi qalbi al-insan. Sababu kuu ya mwanadamu kufaidika katika kudra ya Allah ni nini? Ni utambuzi wa Mwenyezi Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Mtambue Mola wako ndani ya kifua chako ili tufaidike katika kudra hii. Nidhamu ambayo tunaona sasa hivi ni nidhamu moja, lakini juu yake kuna nidhamu, kuna nidhamu Allah al-ghaibiyya, nidhamu ya kudra, nidhamu ya khazina, nidhamu ya maia. Ili sisi tufaidike katika kudra ya Allah, ili tufaidike katika khazina ya Allah, ili tupate maiyatullah subhanahu wa ta'ala, msingi wake ni nini? Ni maarifatullah fi qalbi al-insan, ni utambuzi wa Mwenyezi Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Mitume alayhi salatu wasalam, tazama hali yao yote wanamwelekea Allah, wanahitaji watoto wakamwelekea kwa nani? Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa habna lahu Yahya. Hii ndio Allah jalla wa ala kaweka. Zakaria alayhi salatu wassalam moja kwa moja mke wake ni tasa, na yeye kabita katika ile umri, lakini akajua mtoaji ni nani jamani?
Kaelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, pamoja na hayo lakini wewe ndio musabbibul asbab, wewe ndio khaliqul asbab, na wewe si muhtaji wa hizi kijisababu zetu. Mke wangu ni tasa, ili unipe mtoto wewe uhitaji sababu yote, wewe ndio mfanyaji. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Moja kwa moja baada ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fastajabna lahu wa habna lahu Yahya. Katika suratu Maryam, mtanisamehe muda mrefu sana sikuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, nilikuwa katika sehemu zingine, lugha zingine nilikuwa nikizungumza. Kwa upande wa lugha nikitereze, nyinyi wenyewe rekebisheni. Sawa sawa jamani, tumsalie Mtume. Alasi. Mtu mmoja alikuwa tajiri kubwa sana, tajiri Allah akamjalia neema kila upande, lakini wakati mmoja, lakini huyu jamaa Mwenyezi Mungu hakumjalia neema ya watoto. Kaelekea mashariki, magharibi, mpaka akaelekea nchi ya Russia, Amerika, kaenda katika kontinenti zote kumtafuta mtoto. Specialist ulimwengu mzima kamaliza. Wakati aliporudi sehemu zake jioni moja, alikuwa akizunguka kufanya kidogo mashallah mazoezi yake ya kumaliza, mara akakutana na mzee mmoja kibofu ambaye amekaa pembezoni ya barabarani. Akamsaidia yule, kavusha barabarani. Yule mzee akamwambia, nikukuombee dua gani? Lakini akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa kila kitu, sina haja na kitu yote. Akamuuliza, una watoto wangapi? Akamwambia, mtoto sina, lakini alhamdulillah, kutokana na nimeenda nchi nyingi, mambo mazuri. Sasa hivi alhamdulillah nimekutana na specialist chungu mzima, mambo hali nzuri. Yule mzee akamuuliza, lakini uligonga milango wa Allah jalla wa ala, pamoja na umeenda nchi nyingi, pamoja na umetafuta sababu zote, milango wa Mwenyezi Mungu ukagonga gonga. Yule mzee, yule jamaa akasema, hapana, bado sijamueleza mimi shida yangu kwa Mwenyezi Mungu. Kaambia, kusikia kisa ya Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam? Sema sikusikia. Akamsomea, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kisha akamwambia, ukupata habari kwamba thuluthi ya mwisho ya usiku ikibaki, Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza, anatuambia, hal min sa'ilin, hal min mustaghfirin, hal min taibin, nani mwenye shida ambayo shida yake mimi nimtimize? Nani wa kuomba tauba kunirejea ili nikubali tauba yake? Nani mwenye kutaka msamaha ili nimsamehe? Wakati hiyo sote tunaunguruma jamani, wakati Allah jalla wa ala anatoa hizi maswali, nani mwenye shida? Nani mwenye shida? Mchana tunakimbia nyuma ya viumbe ambao wao wenyewe ni wahitaji. Bas yule jamaa sasa akaanza kuishtuka, akamwambia, sikiza, wewe na mke wako wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku simameni, kisha muombe Allah jalla wa ala, elezeni shida zenu. Jamaa aliporudi akamwambia mke wake, masha Allah, leo sisi tumeenda tumegonga milango nyingi, lakini tumesahau milango moja. Ale mkewe akasema, ni nchi gani hiyo mlango? Yeye anajua kupelekwa huko specialist fulani, akauliza ni nchi gani huyu? Kaambia bana, sio nchi, huyu ni Rabbul Izza, ni Malikul Muluk, huyu ambao tumemsahau sisi. Akaeleza kisa ya yule kibofu ambao amekutana leo, kaeleza mashaallah kisa ya Nabiullah Zakaria alayhi salatu wasalam, Allah jalla wa ala kamjalia Yahya. Kaeleza kisa ya thuluth ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nani mwenye shida ili nimalizie kwa shida zake. Unajua imani itaongezeka wakati sisi tunazungumza mughibat, wakati sisi tunazungumza Allah. Imani inaongezeka Kwa qisasul anbiya, imani inaongezeka kwa qisasus sahaba, imani inaongezeka jamani kwa aya za Qur'ani. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Imani inaongezeka kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumza kwa imani, idha asarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'min. Bindi mema ambao unaofanya inakutia furaha na mabaya ambao unaofanya inakutia nini? Inakutia huzuni, basi wewe ni mu'min. Leo unafanya vibaya, lakini hata hatusikitiki jamani, hali yetu inakuwa namna gani? Tunatazama vibaya, tunazungumza. Sasa yule jamaa, yule mkewe na yeye wakakubaliana, sisi tusimame saa 9 usiku na tumweleze shida zetu kwa nani? Allah. Wallahi Sheikh anatueleza hiyo kisa. Wakasimama siku chache tu, kama tuseme miezi miwili, tayari mimba imeingia. Mfanyaji ni nani? Allah Jalla wa Ala anatuambia, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashau aqiman innahu alimun qadir. Lillahi mulku samawati wal ardi, hakika mfalme wa ulimwengu, mbingu na ardhi ni wa nani jamani? Yakhluqu ma yasha, yeye ndio umba, yani namna anapotaka subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inathan, mwingine Allah jalla wa ala humpatia watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, wengine anawapa watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au humchanganyisha kumba wote wawili, mtoto wa kike mmoja na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqiman, wengine Allah wale ambao wanamtaka kumfanya tasa. Innahu alimun qadir, yeye ndio anajua shughuli ya waja wake subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mwenye kudra na ni mwenye uguvu, na yeye ndio anajua jamani maslaha yetu. Tumsalie Mtume. Kwa hiyo lengo na madhumuni ambao tunazungumza hayo yote ni nini jamani, ndugu Waislamu? Leo swala ambayo imetufanya sisi na Mwenyezi Mungu tuwe mbali ni nini? Ni swala la riziki. Swala la riziki imetuchanganya kiasi sisi tumeacha musabbibul asbab, tumeacha khaliqul asbab, tunakimbia nyuma ya hizi vitu. Turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe wanatuambia riziki, sikizeni jamani, riziki ni mambo matatu. Riziki mambo ngapi jamani? Riziki ni kwanza, kuna riziki ambayo inaitwa rizqun khabith. Rizqun khabith ni riziki ambayo khabith, riziki ya haramu, riziki ambayo inakuja njia ya drugs, riziki ambayo inakuja njia ya riba, riziki ambayo inakuja njia chafu. Hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa rizqun khabith. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib, mweleze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwi sawa vitu vibaya na vitu vizuri. Walau a'jabaka kathratu al-khabith, hata ikiwa imekuistaajabisha kwa wengi wa mabaya. Amna halali bana, halali tutapata wapi? Kila sehemu ukiona ni haramu tu, afadhali tule ile haramu. Walau a'jabaka kathratu al-khabith, hata ikiwa haramu imezidi. Fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Allah anasema mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakuja kufanikiwa Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo riziki moja. Riziki ya pili ni ipi? Riziki ambayo inaitwa nakid. Leo mzima anafanya kazi lakini hana sala, hana amri ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake, hiyo riziki yake hamna baraka. Ni lazima tujue msingi wa kufaidika katika hazina ya Allah ni kutekeleza katika maamrisho ya nani?
Allah. Istafada min qudrati llah ni ma'rifatu llah fi qalbi al-insan, wal istifada min khazain llah subhanahu wa ta'ala imtithalu awamir llah, kutekeleza amri ya nani? Amri ya Allah. Wewe usitazame huko na huko, fikiria madha amru llah fi hadha alhal. Sisi tufikirie amri ya yani kutokana na hali hii Allah anataka nini? Mimi nisiridhishe fulani wala nisiridhishe fulani, bali nifikirie Allah anataka nini kwangu. Hali hii ya umaskini Allah anataka nini? Hali yangu ya utajiri Allah anataka nini? Hali yangu ya afya Allah anataka nini? Ukiweka hizi vitu viwili, amri ya Allah, jamani, kutokana na da'wa ndani ya moyo wako inakuja mwangaza, inakuja nuru. Na kutokana na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru ya da'wa itakuonyesha thamani ya amal, thamani ya sala inakuonyesha, thamani ya Qur'ani inakuonyesha, thamani ya dhikri ya Allah inakuonyesha, thamani ya da'wa inakuonyesha. Riziki aina ya tatu ni ipi sasa? Riziki aina ya tatu ni rizqun karim. Semeni rizqun, la ilaha illa Allah, rizqun. Hii rizqun karim inatakana tufanye nyirada, rizqun karim, rizqun karim, rizqun, yani rizqun karim. Dai inatakikana yeye atafute rizqun karim, rizqun karim. Allah jalla wa ala akazungumza kwa kufubusha maneno yangu, sitaki kuchukua maana harufu ya chakula pia imeingia tayari ndani, sitaki kukuchelewesheni. Surat Anfal mwanzo wake Allah anazungumza rizqun karim, msingi wake ni imani, kumtegemea Allah, sala, a'mal, wewe kutoa kuwasaidia watu. Hii ni rizqun karim, wewe kutoa. Hiyo yote mwanzo wa suratu Anfal Allah anazungumza waman asdaqu min Allah qila, nani msema kweli kuliko Allah jamani? Allah anasema wala yunabbiuka mithlu khabir, wala yunabbiuka, hakuelezi mtu yeyote kwa yale ambayo mimi nakueleza. Allah anakueleza huyu ni khabir. Waman asdaqu min Allah qila, nani msema kweli kuliko Allah? Mwanzo wa suratu Anfal anazungumza rizqun karim, inakuja njia ya imani, kumtegemea Allah, kusali pamoja na kufanya infaq wewe mwenyewe, kuwasaidia watu hata kama wewe nani. Alafu mwisho wa sura ina rizqun karim, Allah anazungumza kwa njia ya hijra na nusra, njia ya hijra na njia ya kazi ya da'wa. Kazi ya da'wa inagawanyika hizi mawili, moja ni kufanya bidii miezi minne kila maka, na moja kusimamisha a'malul maqami, nusra kwa wale ambao wamehama wanakuja kwako wewe kuwanusuru, kufanya bidii pamoja na wao. Hii maneno mimi sikusema, maneno hii tusome Qur'ani tuangalie Allah anasema nini. Mwanzo wa sura Anfal Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim, wa maghfiratun wa rizqun karim, rizqun karim. Jamani, hapo rudieni, angalieni vizuri. Hii maneno ya nani? Maneno ya Khaliqus samawati wal ard. Hii maneno sio BBC imesema. Hii maneno aliyosema ni nani? Allah Rabbul Izza. Maneno ya Malikul Muluk, huyu ndio Allah Jalla wa Ala. Rizqun karim. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, mu'min wa kweli ni wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ikiwa ikitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnajua hizi aya zote, haina haja mimi kufasiri, lakini lengo na madhumuni hapa Allah amezungumza rizqun karim, hakuzungumza jamani, kazungumza hakuzungumza. Mwisho wa sura naye tuingie, Allah anasema walladhina amanu Wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, rizqun karim. Mbele ya sura ni imani na a'mal, mwisho wa sura ni juhudi ya dini, kufanya bidii ya dini. Nadhar inatuonyesha leo, nadhar inatuonyesha nikifanya bidii ya dini nitafilisika, system yangu inaharibika. Lakini khabar inasema nini? Jamani, khabar inasema nini? Nitakupa rizqun karim. Sasa tukubali kwa nadhar au tukubali kwa khabar? Jamani, tuende na nadhar au tuende na khabar? Mu'min manake nini? Mu'min manake imani ni takdhibu nadhar wa tasdiqu al-khabar. Imani ndio hiyo. Imani ni takdhibu nadhar, kukanusha macho na kuthibitisha khabar ya Allah subhanahu wa ta'ala na khabar ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, tukitaka kufaidika katika khazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuweke amri ya Allah mbele, tuweke a'malu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuunganisha umma kwa viumbe, kaunganisha umma kwa msikiti. Hii msikiti ndio umma kaunganisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama kapata shida, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaambia nini? Sema ya Rasulullah, mimi nina madeni ambao nikitao maisha mzima haitamalizika. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Umama, soma hii dua. Wallahi ukisoma dua hii ikiwa juu yako kuna majabali ya Yemen yote iko juu yako, Allah atakabeberusha yoyote. Kweli si kweli jamani? Abu Umama ana yaqini juu ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoanza kufanya ile dua siku ya pili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamuona, akamwambia ya Rasulullah, Allah jalla wa ala ameshamaliza ile madeni yote. Sallu ala alhabib. Hii ndio a'mal, hii ni a'mal, yaqini ya a'mal. Leo amal tunayo, lakini yaqini yake imeondoka katika maisha yetu. Na yaqin, mashekhe wanasema yaqin inatengenezeka kwa da'wa, na yaqin inaiva kwa muhanga, na yaqin inahifadhika na inahifadhika kwa akhlaq, kwa tabia nzuri, kwa maamala nzuri, kwa husnul muamala, kwa husnul muashara. Hii ndio imani inaiva kwa vipi? Imani inatengenezeka, inafika daraja ya yaqin kwa vipi? Kwa kazi ya da'wa. Na inaiva hiyo hiyo imani kwa vipi? Kwa muhanga, tadhiya. Nikae na biashara zangu, masikia. Alafu imani inatengenezeka au imani inahifadhika kutokana na tabia nzuri, kwa maamala nzuri, kwa kuepuka na haki ya wengine. Jamani, Waislamu wakati walikuwa wanafanya bidii ya dini, walikuwa wanachukua kwa Mwenyezi Mungu na walikuwa wakiwapa viumbe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli si kweli jamani? Na kubeni kisa moja ya misho, sallu ala alhabib. Huyu jina lake naitwa Fudail ibn Iyad rahimahullah. Umewahi kusikia Fudail ibn Iyad? Huyu Fudail ibn Iyad alikuwa mcha Mungu sana. Jirani yake kuna Mayahudi. Leo sisi jamani tumeshindwa kumwathirisha Muislamu mwenzetu. Kweli tunaweza kuwathirisha kwa wasiokuwa Waislamu? Fudail ibn Iyad, tazama akhlaq, kutokana na ile imani yao ilipotengenezeka, akitaka kununua kitu kuna Mayahudi jirani yake, akitaka kununua kitu humnunulia kwa ile Mayahudi bia moja, na akitaka kumnunulia watoto zake kitu kumnunulia watoto wa Myahudi pia. Sasa yule Myahudi maskini kafilisika, lakini nyumba yake imebaki. Akaandika nyumba for sale, Yahudi anataka kuuza nyumba yake, lakini akasema nyumba yangu nauza kwa dinar 2000. Dinari ngapi? Watu wakamwambia wale wana thamani ya manyumba inajulikana, akamwambia nyumba yako ni dinar 1000, kwa nini unauza dinar 2000? Akasema kweli yenu, hii nyumba yangu ni dinar 1000, lakini thamani ya jirani yangu ni dinar 1000 nyingine. Huyu jirani yangu ndio nauza dinari ngapi jamani?
Dinari 1000. Fudail aliposikia usiku akaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, anasema ya Rabbi, huyo ni maskini na moyo wako yuko katika milki yako, ya Rabbi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi akaja kwa yule Myahudi akamwambia, unamuuza nyumbani? Sema naam. Unauza ngapi? Anasema nauza dinar 2000. Akampatia, akamwambia hii dinari 2000. Sasa nyumba ni yangu na pesa ni yako, lakini kuanzia sasa nyumba pia ni hadiyatun lak, nimekupa zawadi. Myahudi pale pale akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Zama kama hii jirani yetu jamani, watu kweli wanafurahia. Kisa moja imetokea huko Nairobi. Kikuyu, si mnajua jamani, kabila ya Kikuyu Nairobi, kabila ya Kikuyu, jamaa mmoja Mkikuyu ambaye yeye ni si Muislamu, alikuwa katikati ya Waislamu nyumba yake, lakini mara akaanza kuuza nyumba yake. Watu wakamwambia, kwa nini nyumba yako umeuza na bei ndogo umeuza? Anasema, watoto zangu nilipokuta usiku, niliporudi naona saa 5 usiku wanacheza na watoto wa Kiislamu. Mimi nilikuwa na nidhamu na nidhamu yangu wameniharibikia, watoto zangu wameharibika kutokana na nimo katikati ya Waislamu. Kauze nyumba yake. Sasa tutazame leo ujirani wetu, watu wanaathirika au tunawaathirisha vibaya au tunawaathirisha vizuri? Jamani, kila mmoja ajitazame hali yetu. Ikiwa dini ikija ndani ya maisha yetu, ikiwa dini ikija ndani ya maisha yetu, itakuwa sababu ya sisi tuchukue kwa Mola wetu na kuaba kwa viumbe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dini kama haitakuja, basi ni ujanja tupu. Jirani tunamudhi, tunadanganya, tunafanya kila jambo. Hata yule dai kama mimi, ndio habari yangu itakuwa kubwa kuliko kila mmoja. Kutokana na hii lengo na madhumuni ya ijtimaa yetu tumekusanyika, sio maneno jamani. Hii ijtimaa lengo yake ni taghyiru al-yaqin wa taghyiru al-maqsad wa taghyiru al-ittijah wa taghyiru al-fikr, kubadilika katika maisha yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima tujibadilishe maisha yetu kila mmoja. Ikiwa tumetoka miezi minne na miezi minne, lakini bado hatukubadilika, tufanya nini? Tufanye nini? Tutoke mara nane, tutoke mara nane miezi minne, ndio basi. Sio kwamba sisi tunasema nimeguza ukuta na nimerudi. Lengo sio kuguza ukuta, lengo kubadilika. Kama bado akhlaq zetu haijabadilika, bado muamala zetu haijabadilika, bado maashara yetu haijabadilika, bado ibada zetu ni changa, hatuna ibada ya kuwa na uhusiano kufaidika katika kudra na khazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado maarifa ya Mwenyezi Mungu ndani ya kifua chetu ni finyu, ni ndogo. Lengo na madhumuni ni nini? Ni tuende tufanye bidii, tujitose na tujitengeneze. Sio hii jamani, jamani, si ndio hiyo? Kwa hiyo maksudia ambayo tumekusanyika hapo, mashekhe wamekuja, sio watube mazungumzo na maneno na sisi turudi kwa manyumba zetu alafu mguu juu kila mmoja. La, maksudio ni vipi mimi mwenyewe nijitengeneze, nijifikirie nimefika vipi katika hayatul hijra na nusra, nimefikia wapi? Hii hayatul hijra na nusra, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا. Hii hayatul hijra wan nusra mimi nimefikia namna gani? Ni lazima jamani, alhamdulillah, mazungumzo watazungumza wao, maprofesa wamekuja, lakini sote tunuie kwamba baada ya ijtimaa inshallah kila moja twende tujitengeneze kiasi tutakuwa sisi tutaathirika na tutawaathirisha katika viumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa tayari inshallah. Nani anasema mimi mpaka sasa hivi sijafika ile lengo na madhumunio? Kwa hiyo baada al-ijtimaa mimi nakwenda kujirekebisha tena jamani. Nani anasema?
Tuko tayari? Haya, sasa wale ambao wamekuja kesh kesh kwenda kwa mashehe mizimini, hebu simama.
Allah.
Wamekuja kesh hapa kwenda kwa mashehe, simama.